Wafalme wa Kwanza sura yake ya 3, tutasoma mstari wa 16 kushuka chini hadi 27. Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 16 kushuka chini. Tunasoma neno la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema, ndipo wanawake wawili makahaba walimwendea mfalme wakisimama mbele yake. Na mwanamke mmoja akasema, E Bwana wangu, mimi na mwanamke huyu tunakaa katika nyumba moja, na mimi nalizaa nilipokuwa pamoja naye nyumbani. Kisha siku tatu baadaye, baada ya kuzaa kwangu, ikawa mwanamke huyu naye akazaa, na sisi tulikuwa pamoja, hapakuwa mna mtu mwingine pamoja na sisi nyumbani isipokuwa sisi wawili tu. Na mtoto wa mwanamke huyu akafa usiku, maana alimlalia. Akaondoka kati ya usiku, akamwondoa mtoto wangu ubavuni pangu mimi mjakazi wako nilipokuwa usingizini, akamweka kifuani pangu. Nilipoondoka asubuhi nimnyonyeshe mtoto wangu, kumbe amekufa. Hata asubuhi nilipotazama sana, kumbe siye mtoto wangu niliyemzaa. Ndipo yule mwanamke wa pili akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliye hai na mtoto wake ndiye aliyekufa. Na mwenzake akasema, sivyo hivyo, bali mtoto wangu ndiye aliyekufa na mtoto wangu ndiye aliye hai. Ndivyo walivyosema mbele ya mfalme. Ndipo mfalme akasema, huyu anasema mtoto wangu yu hai na mtoto wako amekufa. Na huyu anasema sivyo hivyo, bali mtoto aliyekufa ni mtoto wako na mtoto aliye hai ni mtoto wangu. Mfalme akasema, nileteeni upanga. Akaleta upanga mbele ya mfalme. Mfalme akasema, mkateni mtoto aliye hai vipande viwili, kampe huyu nusu na huyu nusu. Ndipo mwanamke yule ambaye mtoto wake aliye hai ni wake akamwambia mfalme, kwa maana moyoni mwake alimwonea mtoto wake huruma, akasema, E Bwana wangu, mpe huyu mtoto aliye hai, wala usimue kamwe. Lakini yule mwingine akasema, asiwe wangu wala wako, na akatwe. 27 inasema, ndipo mfalme akajibu akasema, mpe huyu wa kwanza mtoto wake, mtoto aliye hai, maana yeye ndiye mama yake. Amen. Tunaweza kushangilia neno la Mungu. Amen. Asubuhi ya leo nataka tutafakari neno fupi tu ambayo ina kichwa kinachosema namna ya kurejesha vile ambavyo vilibadilishwa kwenye maisha yetu. Amen. Namna ya kurudisha vile ambavyo vilitolewa, vile ambavyo walitunyang'anya, vile ambavyo vilibadilishwa. Amen. Na kubadilisha, niseme ni kitu gani? Kubadilisha ni kutoa kitu kwenye nafasi yake na kuweka kitu kingine kwenye nafasi ya kile kitu. Kubadilisha ni kubadilisha position. Kubadilisha ni kubadilisha mwelekeo, ni kubadilisha maana ya kitu. Mfano, ninavyosimama hapa nikisema nibadilishe direction, ni kusema kwamba nilikuwa nawageukia hivi, alafu nageuka naanza kuangalia huku nyuma. Hapo nimebadilisha position, nimebadilisha direction. Kubadilisha inaweza ikawa kubadilisha maana ya kitu. Kwa mfano nikisema mchungaji ameenda na kaka au mchungaji ameenda na dada. Si nimesema mchungaji ameenda na dada, ina maana mchungaji na dada wako wanaelekea mahali fulani. Lakini mtu anaweza badilisha maana ya neno ile akasema mchungaji wameenda na dada, yeye ataibadilishia maana kwamba hawakuenda tu sehemu ya kawaida, kuna kitu kibaya ambacho wanaenda kufanya. Unasikia watu wawili walitoka au wanatokaga wawili, kwamba tukitoka hapa mlangoni tunatoka tunaenda nje.
Kila mtu anaenda kazini kwake, si tumetoka. Lakini inaweza ikabadilishwa maana kwamba mchungaji anatoka na dada, kwamba wanazini na ule dada. Inabadilisha maana ya vitu. Bwana asifiwe sana. Na watu wengi, watu wamekuwa wameishi, wanaishi, tunaishi, lakini maana ya vitu, maana ya maisha, maana ya kile ambacho unakifanya kimeshabadilika. Yaani wewe wanavyokuona, wewe unavyojitambua, Mungu anavyokutambua. Yaani watu wanakuona mtu mwingine, watu wanakutafsiri kivingine, hawakuoni tena kama vile Mungu anavyokuona, hawakuoni kama wewe unavyojiona. Wameshakubadilishia vitu, wameshakubadilishia maana, mtazamo wao wanavyokuona, wao wanakuona hivyo, na inafanya kwamba ina affect hata maisha yako, sababu tunaishi katika jamii ambayo lazima watu watuone kama tulivyo, watu watuone vizuri. Mtu akikuona na anakupatia jina mbaya, inaweza ka limit kile ambacho unaweza ukafaidi kwa yule mtu. Amen, amen. Mfano, unataka kufanya na mtu business, alafu yule mtu anajua kwamba uko escrow, unaweza ukamuibia. Yaani hawezi akajiachia kwako. Kuna vitu ambavyo hamwezi mkafanya ile kitu vizuri, sababu yeye anavyokutafsiri ni tofauti na wewe ambavyo unajijua. Wewe uko sincere, uko wa kweli mbele zake, lakini yeye anakupigia mahesabu, anasema huyu mtu sina imani naye. Kwa hiyo inabadilisha maana na inabadilisha nguvu ya kile ambacho mnaweza mkafanya pamoja. Haleluya, haleluya. Na katika ulimwengu wa roho kuna kubadilisha namna mbili. Katika ulimwengu wa roho kuna kubadilisha ya kwanza ambayo ninaweza kusema ni ya kimbingu, ni ile ambayo Yesu Kristo ambaye yeye alitoka mbinguni, yeye kama mtakatifu, yeye ambaye alikuwa Mungu kwa 100%, akachukua nafasi yetu sisi ambao tulikuwa tumechinjwa, sisi ambao tulikuwa tungechinjwa, sisi ambao tulikuwa tumetupwa, sisi ambao tulikuwa hatufai tena mbele za Mungu. Yesu akaona kwamba ile nafasi ambayo sisi tulikuwa nayo hatufai, watu ambao walaaniwa, yeye akajifanya laana sisi ili tuwe baraka. Yeye akajifanya maskini ili sisi tuwe matajiri. Yeye akajifanya akachukua magonjwa ili sisi tuwe na afya njema. Yeye akateswa ili sisi tuweze kupata furaha. Yesu akafanya yale mabadiliko ya kimbingu, yale mabadiliko. Ukikumbuka wakati Mungu anamwambia Ibrahimu amtolee mtoto wake Isaka, wakati Ibrahimu anataka kumchinja Isaka hivi, akasikia sauti ya Mungu inaongea kutoka mbinguni, anasema usimchinje Isaka. Yaani katazama pembeni yako kuna kondoo. Yaani sisi ambao tungepaswa kuchinjwa kama kondoo, lakini Mungu akafanya mabadiliko, akaleta kondoo ambaye ni Yesu Kristo, akachinjwa kwa nafasi yetu na sisi tukawa tumefaa mbele za Mungu. Haleluya. Hiyo ni mabadiliko ya kimbingu ambayo Mungu alifanya, akajifanya yeye maskini, akajifanya dhambi ili sisi tuweze kustahili. Unaweza kupigia Yesu makofi kwa ajili ya yale ambayo alifanya kazi yake ya msalaba. Lakini kuna mabadiliko ya pili ni ya kishetani, ambayo sasa shetani amefanya, amebadilisha maana ya maisha ya watu, amebadilisha, amekubadilishia maisha. Wewe ambaye umeokoka, lakini maisha ambayo unaishi haikufanani. Maisha ambayo unapitia sio ambayo Mungu anakutakia. Sikia, baada ya kuokoka kuna maisha hapa duniani. Baada ya kuokoka, hatukuokoka tu ili tuende mbinguni. Sababu jana ni nani, Bishop alikuwa anaongea hapa, anasema Mungu angetuokoa ili tuende tu mbinguni. Ina maana mtu akishaokoka ungekufa na ukaenda mbinguni ukaenda kufurahi. Lakini sababu Mungu hakutuokoa tu ili tuende mbinguni, lakini Mungu alituokoa ili tuishi ufalme wake hapa chini ya jua, ili tuishi kama yeye anavyotaka hapa chini ya jua. Ndio maana Petro wakati anamuuliza Yesu anasema tunaacha vyote tunakufuata, tutapata nini? Yesu akasema hapa duniani mtapata maradufu, na mbinguni kule ni uzima wa milele. Kule ni kufurahi tu, kule hakuna magari, kule hakuna nyumba, kule hakuna kuvaa, kule hakuna chakula, kule hakuna safari, kule ni kuenjoy milele. Kwa hiyo vile vya duniani sisi ambao tumeokoka lazima tuviishi. Sema lazima niishi duniani. Sasa shetani amebadilisha, amefanya mabadiliko. Ndio maana utaona mtu akifanya mambo makubwa duniani wanataka kusema kwamba ni wa shetani. Mtu akifanikiwa duniani wanataka kusema ni Freemason.
Mchungaji, kanisa hii ikiwa kubwa, watu wanabarikiwa, watu wanafanikiwa, utaanza kusikia wanasema Pastor Ramazani ameshagusa madawa. Mtu akikufa tu, mtoto wako akikufa au ndugu akikufa kwenye familia, utasikia wao amesacrifice ndugu yake ili yeye afanikiwe. Yaani shetani amebadilisha vitu, amejifanya kana kwamba yeye ndo anapana, yeye ndo anafanikisha watu, yeye ndo anabariki watu. Kumbe mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Mungu, na Mungu anatupatia vile vitu, lakini shetani amebadilisha, amefanya kwamba yeye ndo anavipana. Haleluya, haleluya. Hiyo ndio maana ya watu wengi, namna ambavyo watu wengi wanaishi, vitu vimebadilishwa kwenye maisha yao. Lakini acha asubuhi ya leo niseme ya kwamba chochote ambacho shetani alibadilisha, chochote ambacho uko naishi na sio cha kwako, Mungu akurejeshee maisha yako, Mungu akurejeshee furaha yako, Mungu akurejeshee mafanikio yako, Mungu akurejeshee vyote ambavyo vilibadilishwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, sema amina. Haleluya. Tumekuwa tukisoma hapa habari za wanawake wawili. Biblia inasema wao wanawake walikuwa hawaeleweki, sababu wanawake wawili unasikia wameishi kwenye nyumba moja, alafu wote wamezaa watoto, baba wa mtoto hajulikani, hawasemi kwamba walikuwa wameolewa. Ina maana hao wanawake walikuwa wakiishi maisha ya ovyo. Mimi nasema walikuwa makahaba. Amen. Sasa Biblia inasema mmoja akazaa mtoto. Baada ya siku tatu mwingine akazaa mtoto. Na wote walikuwa wanaishi nyumba moja, chumba kimoja. Wote, mwingine analala huku kitanda chake hapa na mwingine kitanda chake hapa. Wanaishi hivyo, wanaishi hivyo, wanaishi hivyo. Sasa mwanamke mmoja, Biblia inasema usiku wakati wamelala akapitiwa na usingizi mpaka anajigeuza geuza, anajigeuza geuza. Unajua kuna watu wanalala vibaya, yani mtu analala anajisahau, mtu analala yani kama vile amekufa, mtu analala yani kulala kabisa. Imagine mpaka mtu unalalia mtoto, haujisikii hata kwamba hapa inawezekana kuna kitu kinanizuia zuia. Unalalia mtoto mpaka mtoto anakufa. Ambia jirani yako acha uzembe wa namna hiyo. Ile ni uzembe ya kupita kipimo. Ile ni upumbavu ya kupita kipimo, haina maelezo. Haleluya. Biblia inasema mke mwema anaijenga nyumba yake na mpumbavu anaibomoa kwa mikono yake. Na nikisema mke, sio tu kwamba ni wewe mama au dada. No, mke ni sisi kanisa. Yaani inatakiwa tuwe makini, inatakiwa tunapoishi, tunapotembea. Biblia jana tulikuwa tunafundishwa hapo kwamba kesha, tukeshe, maana siku hizi ni za hatari sana. Yaani usilale mpaka ukajisahau kwamba tuko kwenye dunia ya vita. Usilale ukajisahau kwamba uko na maresponsabilite. Usilale ukajisahau kwamba kesho uko na watoto, uko na majukumu, uko na charge ambazo zinakusubiri. Usilale bila kuwa na mipango. Ndio maana utalala na vile ambavyo utalalia utaviua, sababu unalala kijinga, maana unalala kama vile umekufa. Lala lakini ujue kwamba unaishi na kesho inakusubiri. Haleluya. Huyu mwanamke alilala akajisahau kwamba kesho inamsubiri. Alilala anasahau kwamba ana mtoto wa kumlea. Alilala akajisahau. Acha Mungu atusaidie, kanisa la Bwana, tusilale, tutoke kwenye usingizi. Amen, amen. Sasa akalala akamlalia mtoto wa mwenzake. Wakati akakuja kuamka akashtuka katikati ya usingizi kwamba ya mtoto amekufa. Unaona kazi ya shetani, nimesema yeye anabadilisha, anaondoa vile vitu vyetu, anatuwekea vitu vyake vya ovyo. Anaondoa uzima wetu, anatuletea mauti. Anaondoa utajiri wetu, anataka kutupatia kitu kinachofanana mtoto, anakuletea maiti ya mtoto. Ndio maana watu wengi wanaishi, unajiona uko vizuri. Shetani anaweza akakudanganya, akakupatia utajiri, akakupatia kitu, anakuambia hii ni dawa ya biashara, na wewe ukaona kwamba uko na biashara, lakini nikwambie sio biashara hiyo, ni maiti ya biashara, ni imeshakufa. Shetani hawezi kukupatia kitu kizima, sababu kazi yake ni kuharibu, ni kuiba, kazi yake ni kuua. Maana shetani akikupa kitu, jua kwamba ile ni maiti, sio kitu. Shetani akabadilisha. Huyu mwanamke akachukua mtoto wake maiti akamweka hapo sehemu ambapo kuna mtoto mzima. Yeye akachukua mtoto mzima akajifanya ndio wa kwake. Mara ngapi umeishi katika hii dunia huku unaishi na vitu ambavyo vimeshakufa?
Na unaendelea tu kuishi huko na relax tu, lakini vitu vingi vimeshakufa kwenye maisha yako. Niko na declare asubuhi ya leo, chochote ambacho kiko huko nacho kimeshakufa, kilitoka kwa shetani, acha kirudi kwake, na Mungu akurudishie uzima wake. Mungu akurudishie vya kwako ambavyo vilivyo hai, baraka zako, utajiri wako, chochote cha kwako ambacho kilibadilishwa kwenye ulimwengu wa roho kirudi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo huyu mwanamke akabadilisha. Sasa nataka niseme na wewe pointi kadhaa hapa ambazo zinaweza zikafanya kwamba vile ambavyo shetani alibadilisha kwenye maisha yako viweze kurudi. Biblia inasema huyu mwanamke mwingine alipoamka asubuhi akashtuka kwenye usingizi, akakuja kugundua mtoto amekufa. Yeye ndani yake akajua kwamba mtoto wake ndio yule ambaye amekufa. Akaanza kulia, akaanza kulia, akaanza kujizungusha, anaanza kulia, anaanza kulia. Sikia, mara nyingine unakuwaga nalia hapa, unalia, unasumbua watumishi wa Mungu, mniombee, niliota vibaya, wewe mtumishi, kazi haiendi vizuri, mtumishi, mtumishi. Yaani unaishi kwa kulia kila siku. Sababu gani? Vitu vimeshabadilishwa kwenye maisha yako. Lakini acha nikwambie, kilio hakiwezi kukusaidia. Kilio hakiwezi kukurudishia vile ambavyo vimepotea. Kilio hakiwezi kukupatia kile ambacho kimeshakufa kikafufua kitu. Kilio, utabaki tu kwenye kilio kila siku kama haujafanya kitu katika maisha yako. Amen, amen. Haleluya. Lazima uamke, lazima ushtuke. Ukisoma hapo vizuri, Biblia inasema hawa wanawake walipofika mbele ya mfalme, huyu mwingine sasa iko naelezea mfalme, anasema mfalme, nilipotazama vizuri, nilipoangalia vizuri, nilipochunguza vizuri, nikakuja kugundua ya kwamba huyu mtoto aliyekufa si wa kwangu. Baada ya kuangalia vizuri, baada ya kuchunguza vizuri. Nataka niseme na wewe kitu ambacho ushike vizuri asubuhi ya leo ni kwamba angalia maisha yako vizuri. Haleluya. Angalia maisha yako vizuri. Usikuwa mtu wa kushtaki watu. Shida ambazo ziko kwenye maisha yako, usisingizie mtu kwamba ni mtu ndio amezisababisha. Matatizo ambayo unapitia, usisingizie mtu kwamba mtu ndio amezisababisha. Ukipata esheke kwenye maisha yako, usisingizie mtu, usilie kwa jina la mtu kwamba fulani ndio amenisababishia hiki, fulani. Yaani ulilala sana mpaka ukaja kubadilishiwa mtoto, ukawekewa maiti. Ulikuwa mzembe, ulikuwa mjinga. Lazima kabla ya kuhukumu, kabla ya kulia, kabla ya kuenda hata kuomba maombi, lazima ukuwe unajiangalia kwanza vizuri namna ambavyo unatembea kwenye maisha yako. Najua hamwezi kufurahia hivi vitu sana, lakini mara nyingi tunakuwa tunapatia hata wachungaji kazi ya bure. Wakati wewe umelala usiku, haukuomba, afu mapepo imekunyonga, umelala unakula sana, haupendi kufunga, wakikwambia funga hautaki, wanakwambia fanya kazi hautaki, umaskini ukikupiga, shida zikikupiga, wewe unakuwa unalilia tu, unakuwa unashtaki shtaki watu, unakuwa unaleta tu mashida mashida mashida. Unajichunguzaga kwamba shida yako imetokana na nini? Lazima kabla ya kuanza kushtaki watu ujiangalie kwamba shida yako imetokana na nini. Nataka tu mtu mmoja aguse kwenye kifua chake ujiulize, mimi hivi matatizo yangu yanatokana na nini? Nani amesababisha matatizo yangu? Yaani nikwambie, shida ya maisha yako ni wewe mwenyewe, sio mtu mwingine. Shida yako sio mtu, shida yako sio mama mkwe, shida yako sio jirani, shida yako sio ndugu, sio familia. Shida yako ni wewe mwenyewe. Umelala sana, umejisahau sana, mpaka unakuja unabadilishiwa vitu. Haleluya, haleluya. Huyu mwanamke angeendelea kulia, angeamini tu ya kwamba mtoto wake ameshafariki. Angeendelea kulia, angeenda kuzika maiti ambayo sio ya kwake, angeishi kwenye msiba ambayo sio ya kwake. Lakini alipotulia, akatazama vizuri, akaangalia vizuri, ndio aligundua tatizo imetokea wapi. Asubuhi ya leo, enda kuangalia maisha yako, enda kuangalia mwenendo wako. Inawezekana shida ambazo unazipitia ni sababu ya mwenendo wako. Inawezekana shida ambazo unazipitia ni sababu haukuwa makini. Inawezekana shida unazipitia ni sababu ya uvivu, ni sababu unalala sana, ni sababu unajisahau, ndio imekuletea matatizo. Lazima ujiangalie vizuri, ujitafakari vizuri.
Na mimi namtukuza Bwana sababu huyu mwanamke alivyojiangalia tu vizuri, alivyotafakari vizuri, alivyotazama vizuri, akagundua kumbe nimebadilishiwa mtoto, huyu mtoto si wa kwangu. Acha asubuhi ya leo ujitafakari, na wakati utajitafakari, Roho Mtakatifu akufunulie shida yako imetokea wapi. Roho Mtakatifu akufunulie wapi umekosea. Roho Mtakatifu akufunulie wapi umelala sana, na utakapogundua hiyo utasimama kama huyu mwanamke alisimama akasema, no, siwezi kukubali kuishi na maiti, siwezi kukubali kwamba mtoto wangu amekufa, lazima niende nireklame haki yangu mbele za mfalme. Haleluya. Huyu mwanamke akasema naenda kudai haki yangu. Asubuhi ya leo natamani mtu ambaye atadai haki yake mbele za Mungu. Biblia inasema Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Hatunaga majishi, sisi hatuna avoka wa kututetea, sisi hatuna mloya wa kututetea, sisi hatuna mtu kwenye familia, hauna politicien, hauna tajiri wa kukutetea. Mtetezi wako, mfalme wako ambaye yuko hai anaitwa Yesu Kristo. Ukinapoonewa na mtu yoyote, unaponyang'anywa haki yako na mtu yoyote, acha kuhangaika, acha kulia, acha kuenda kwa waganga, enda mbele za mfalme wa wafalme ambaye ni Yesu Kristo. Utarudishiwa haki yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Huyu mwanamke alivyoenda mbele za mfalme, akaanza kumwelezea mfalme, akaanza kutoa kweli, akaanza kueleza original version, akaanza kueleza haki yote, sababu mfalme amejaa hekima. Biblia inasema Yesu Kristo ni mfalme wa amani, ni prince de la paix, ana hekima kuliko kila mtu. Yeye ambaye ni jaji wa kweli, ni mwamuzi wa kweli. Biblia inasema akaomba upanga, nipatie upanga. Sikia, neno la Mungu ni upanga ambao unakata ng'ambo mbili, unakata upande wote, inakata vifungo vya shetani, inakata vifungo vya familia, inakata mambo yote mabaya kwenye maisha yako. Aliinua upanga kama vile neno la Bwana. Penda neno la Mungu, itakata mavifungo vyote ambavyo vimefunga maisha yako, itakata vyote ambavyo vimeharibu maisha yako. Neno la Mungu na maombi ni silaha ya kukushindia siku zote. Haleluya. Mfalme alipoinua upanga ambao ni haki ili amkate ule mtoto, ule mwanamke mwenye mtoto akasema no, akaona huruma, akasema siwezi kukubali mtoto ambaye nimemzaa, hata kama nilimzaa kwa njia mbaya, hata kama nilimzaa bila mpango, hata kama nilikosea. Sikia, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa upendo. Mungu hata kama ulifanya mazambi, hata kama ulikosea, hata kama uliua, Mungu akiamua kukusamehe anakurejeshea vyote. Na asubuhi ya leo niko nasimama kwa mamlaka ya Roho Mtakatifu na kusema haijalishi ulitenda dhambi kiasi gani, haijalishi ulijisahau mpaka mtoto akakufa, haijalishi shetani alibadilisha akaweka nini kwenye maisha yako, haijalishi unaishi kwa kilio sababu ya mateso ambayo shetani ameweka kwenye maisha yako. Neno la Mungu, kwa neno la Mungu ninasimama asubuhi ya leo kukurudishia vya kwako kwa jina la Yesu Kristo, kukurudishia urithi wako, kukurudishia ndoa yako, kukurudishia uzao wako, kukurudishia biashara yako, kukurudishia furaha yako, kukurudishia mafanikio yako, kukurudishia vyote vya kwako, na uvipokee unapotoka nyumbani mwa Bwana, uvipokee kwa jina la Yesu. Wewe ambaye umeacha usingizi, umekuja mbele za mfalme wa wafalme, umekuja kwa mwenye haki, umekuja kwa mwamuzi wa kweli, pokea haki yako asubuhi ya leo kama huyu mwanamke alivyopokea. Mungu hakuangalia tena dhambi zake, hakuhesabu tena mabaya yake, hakuhesabu kwamba alizaa hajui hata baba wa mtoto, lakini sababu mtoto ni zawadi kutoka kwa Mungu. Inawezekana huyu mtoto angekuwa president wa kesho, lakini alitaka kukatwa, alitaka kuuawa. Inawezekana wewe ndio mkombozi wa familia yako, lakini shetani amebadilisha vitu, virudishiwe leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Lakini kilichofanya huyu mwanamke anarudishiwa vitu ni kwamba aliangalia vizuri, aliacha kulia. Futa machozi unayolia, kilio hakitaendelea kukusaidia. Najua umepoteza vitu vingi, najua vitu vingi vimeharibika kwenye maisha yako, najua kabisa umeteseka, umeteseka sana, lakini acha nikwambie asubuhi ya leo, acha kulia. Amen. Acha kulia, jitafakari vizuri. Unapotoka hapa, Enda ukitafakari maisha yako, enda ukiangalia maisha yako, ukichunguza maisha yako, angalia wapi umekosea. Na wakati utagundua, utakaa katika hali ya kujitafuta wapi nimekosea, itakupatia ile bidii ya kuenda mbele za mfalme. Unaweza ukamtafuta mchungaji wako ukamwambia, pasa niliua, pasa nilitoa mimba, pasa mimi ndo niliharibu hiki, pasa mimi nilikosea hivi. Ungama mbele za Mungu makosa yako. Biblia inasema ukitubu na kuungama, Mungu ni mwaminifu. Hata kama umetenda dhambi ziko nyekundu kama damu, Mungu atakusamehe na atakuhesabia haki. Na Mungu akikusamehe hawezi kukuhesabu tena mabaya, atakurudishia vyote, atakupatia vyote. Hata kama matrompe zimeharibika kwenye tumbo, Mungu atakufanyia operation ambayo itarudisha uzao wako. Mungu atatengeneza vyote vilivyoharibika, Mungu atavirudisha maradufu, Mungu atakutendea zaidi ya vile ambavyo ulitarajia. Lakini wakati utakaa na kuchunguza maisha yako na kutubu na kuacha yale mambo, Mungu atakupatia chance ya pili na utaishi bila shida yoyote katika maisha yako. Haleluya, haleluya. Inawezekana mambo mengi ambayo tunapitia sisi ndio tunayasababisha. Tuache tabia ya kukuwa na shtakiana, tabia ya kuona kwamba shida zako zimesababishwa na mtu. Nimesema wewe ndo shida yako. Adui yako wa kwanza ni wewe mwenyewe, si jirani yako, haiko mbanda yako, sio mama mko wako. Adui yako wa kwanza ni wewe. Haleluya. Adui yako wa kwanza ni wewe. Imagine tu umelala, mwanamke amelala usingizi. Wa kwanza ameua mtoto yeye mwenyewe kwa usingizi. Wa pili naye amelala mpaka amekuja kubadilishiwa, amewekewa maiti. Amenyang'anywa kitu cha uzima, amenyang'anywa mtoto mzima, amewekewa maiti. Utashtaki nani? Wote wazembe, wote wapumbavu. Acha Mungu atutoe kwenye upumbavu. Mungu atufungue macho, Mungu atufungue akili, Mungu atufungue ufahamu, Mungu atuonyeshe njia, Mungu aturudishe kanisa. Sisi tumefananishwa na mwanamke, lazima tuwe macho, lazima tukeshe tukiomba, lazima tushughulikie shida za familia zetu. Wewe ndio Yusufu wa familia yako, wewe ndio Esta wa familia yako, wewe ndio mko. Acha kulala, amka, simama, omba, simama, tafakari, simama, pambana kwa ajili ya ndoto zako na Mungu atakufanikisha in Jesus name. Hallelujah. Hallelujah. Asubuhi ya leo tunataka tufanye maombi. Maombi kila mtu ya kujitafakari. Nitakuomba tu uende kwenye kwea yako wewe mwenyewe, pige magoti na utafakari maisha yako na umwambie Mungu, utubu mbele za Mungu. Acha kushtaki watu, acha kulia kwa majina ya watu. Oh, sababu fulani, fulani. Mimi nilikuwa na binti moja kwa kanisa yangu. Mume wake yuko Amerika. Kila siku anamtumia pesa, anamwambia fungua shop, fungua biashara, wewe na wewe uko unapigana pale, uko unafanya kazi kama wanawake wengine. Ule mwanamke anatumiwa pesa na alikuwa anazituma kwangu, namwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Sasa amefungua shop kubwa, unaona kabisa hapa maisha imeanza. Lakini vitu vilikuwa vinaisha, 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 kisha anajikuta hana kitu. Alafu unamuuliza Grace, kwa nini biashara inaisha hivi? Anaanza kustaki, oh, sababu mama fulani naye alifungula biashara kama ya kwangu, kwa hiyo yeye amebeba wateja wangu. Yaani inaingia kweli. Yaani wewe unashindwa kuwa makini kwenye kazi yako, imeharibika, alafu unaanza kushtaki. Mwingine yuko anafanikiwa, yuko anaendelea, yake inaenda vizuri. Yeye sababu alikuwa macho, alifanya kwa bidii. Wewe ulizembea, vyako vimeharibika, unaanza kushtaki yule ambaye amefanikiwa. Ndio hivyo watu wengi unakuwa unashtaki mtu. Mtu amenunua gari yake, unamshtaki kwamba ya kwake ni ya kwake, ya kwako na wewe ungepambana, ungekuwa macho, ungepigana, ungekuwa makini, vya kwako havingeharibika na wewe ungenunua ya kwako. Amen. Haleluya. Nitaomba tu usimame na tafakari maisha yako. Tafakari maisha yako. Mwambie Bwana, nimeelewa kwamba mimi niko adui yangu mwenyewe. Nimelala usingizi mpaka mtoto amekufa. Nimelala usingizi mpaka nimebadilishiwa mtoto. Nimezembea, vitu vimeharibika kwenye maisha yangu. Nilitoa mimba, leo nimeshindwa kuzaa. Nilifanya hiki, nilikataa kusoma, nilifanya, yani wewe unajua tu namna ambavyo ulitembea mbele za Bwana. Lakini cha kusifu Mungu ni kwamba Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa huruma, Mungu ni wa rehema na huruma. Mungu atakuhurumia, na nitasimama hapa tu kusema kwamba vyote ambavyo vilibadilishwa kwenye maisha yako Mungu avirejeshe, Mungu avirejeshe. Lakini ni kazi yako kwanza kutengeneza na Mungu. Unaweza kuingia tu kwenye maombi ya kumwomba Mungu rehema. Unaweza kumwambia Bwana nisamehe, Bwana niliharibu, Bwana nililala, Bwana nilisinzia, Bwana nilikufanya kazi kwa bidii, Bwana niliharibu, Bwana unihurumie, Bwana unihurumie, Bwana unihurumie, Bwana hurumia kanisa lako. Kwa jina la Yesu natamani uombe.
You are the living God. Oh, there's no
Oh Yesu utuhurumie. Bwana utuhurumie.
You are the living God.
Shida zimetokea kwenye maisha yetu.
Oh,
Tumekuwa tukiishi tukiwashtaki watu wengine.
there's no other.
Tumeshtaki watu wengine kwamba wamesababisha matatizo kwenye maisha yetu.
You are the living God.
Lakini tumesahau ya kwamba sisi wenyewe tumekosa.
Oh, there's no other.
Sisi wenyewe tumeenda mbali na wewe. Sisi wenyewe hatukukesha. Sisi wenyewe tumeharibu vya kwetu.
Lord, you are the living God.
Yesu wa rehema, Yesu wa huruma, Yesu wa rehema, utuhurumie asubuhi ya leo.
Oh, yes, no other.
Utuhurumie asubuhi ya leo.
Tu es le Dieu vivant.
Utuhurumie asubuhi ya leo. Utusamee asubuhi ya leo. Asubuhi ya leo tusamee.
Personne n'est comme toi.
Asubuhi ya leo tuhurumie. Bwana uturehemu. Bwana uturehemu.
Tu es le Dieu vivant.
Hatustahili Bwana. Hatustahili Bwana. Tumeharibu wenyewe.
Personne n'est comme toi.
Tumeharibu wenyewe. Tumeharibu wenyewe kwa mikono yetu. Umevunja ndoa yako kwa mikono yako.
Ekueme,
Umeharibu ndoa yako kwa mikono yako. Ambia Bwana kuhurumie.
ekueme,
Biblia inasema mke mwenye hekima anaijenga nyumba yake, lakini wewe umebomoa ya kwako kwa mikono yako.
ekueme. You are the living God.
Mwambie Bwana kurehemu. Mwambie Bwana akuhurumie.
There's no
Mwambie Bwana kukubali tena siku ya leo. Bwana kukubali tena siku ya leo.
You are my healer, you are my keeper, my rescuer, my love
Bwana kukubali tena siku ya leo. Bwana kusamehe siku ya leo. Bwana kurejeshee siku ya leo. Enda mbele za mfalme. Enda mbele za mfalme.
You are the living God.
Huyu mwanamke akasema nitaenda mbele za mfalme, nitaenda mbele za baba, nitaenda mbele za yule anayehukumu, mbele ya hakimu wa haki, mbele ya judge, mbele ya judge wa kweli ambaye ni Yesu Kristo.
There's no
Enda kuréclamer haki yako, réclamer haki yako, réclamer mtoto wako, réclamer ndoa yako, réclamer biashara yako, réclamer kazi yako, réclamer position yako, réclamer promotion yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Oh, you are the living God. There's no other. Lord, you are the living.